Pembeni yangu ni nahodha wa chuo cha takwimu ambao wao binafsi wameweza kutoka nyuma kwa bao moja na kuweza kusawazisha na mzani kumalizika dakika 90 kwa takwimu kuweza kusawazisha dhidi ya NIT na mchezo kutamatika kwa bao 1-1. Pembeni yangu ni nahodha Nurdin Rashid. Nahodha, kwanza pole kwa mchezo.
Asante sana.
Naona mchezo kwanza upande wako watu wanashambulia kweli kweli.
Unajua kwamba huu ni mpira.
Ndio.
Wapinzani kipindi cha kwanza walikuwa wanakuja sana, walikuwa wanatumia sana intensity, wana push. Na ndio maana ulikuwa unaona si wenyewe tulikuwa tujapata warm up ya kutosha, ndio maana walikuwa wenzetu yani walikuwa na intensity, yani walikuwa na pace sana, ndio maana walikuwa unaona wanapita, lakini baadaye na si wenyewe baada ya kugain momentum then na mchezo ukabalance, na sisi tukawa tunashambulia, mchezo ukawa umebalance hivyo.
Hamkutengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye nafasi chache mlizotengeneza mlihakikisha mnapata bao. Mlivyoenda half time mlikuwa mnatambua kwamba mnakuja leo hamtopata nafasi nyingi na chache mtazozipata lazima muweze kufunga mabao.
Unapozungumzia NIT ni timu ambayo ina chemistry. Na ndio maana ulikuwa unaona ilikuwa ni ngumu sana sisi ku create chance kupata nafasi ya kufunga. Tumepata chance chache, nyingine tumekosa chance nyingine ile pale tumepata bao. Yani ninapozungumzia leo walicheza vizuri, ni timu nzuri na toka inafanya build up vizuri. Mimi niwape pongezi katika hilo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, alhamdulillah, hii ni nzuri kwetu.
Kama wachezaji mliambiana nini baada ya kuwa nyuma kwa bao moja? Maana mlijifunga. Sasa unajua akili kidogo inaweza mentality mkawa mme drop, hasa kwa wanafunzi wa chuo. Mliambiana nini ili muweze kubaki kwenye mchezo na kuweza kupata sare?
Kikubwa tuliambiana kwamba haijaisha mpaka ishe. Tuna nafasi ya kurudi na tukafanya comeback. Hivyo ili tuliweka katika akilini, katika mindset zetu, na tukapeana morali kwamba oh, wanangu bado mchezo tuna matumaini ya kupata ushindi, hivyo kila mtu apambane, inawezekana, na kweli mwisho wa siku imewezekana.
Kwa kumalizia, unaiona wapi timu yenu ya takwimu kwenye mashindano haya?
Kwanza kabisa lengo letu ilikuwa ni kuvuka makundi na naamini tutavuka makundi. Baada ya kuvuka makundi, mimi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mpaka fainali sisi tunafika.
Kapteni, kushukuru sana. Hiyo ni soka 2026, mchezo wa kwanza tayari umetamatika hapa katika viwanja vya NIT na wenyeji NIT wameweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya Takwimu. Pembeni yangu nipo na kocha ya Takwimu ambao wao wamefanya comeback kwenye mchezo wa leo. Kocha, habari za saizi?
Salama salama kabisa, yani asante sana.
Heri. Kwanza hongera kwa mchezo. Jitambulishe kwa majina yako matatu na utuambie mchezo wa leo kwako, kwa sababu nyinyi mmefanya comeback, umekuwaje?
Kwa majina naitwa Ahmad Juma, kama walivyosema, mimi ndo kocha wa timu ya Takwimu. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, pia ulikuwa ni mgumu. NIT ni timu nzuri na tulivyokuja hapa sisi mentality zetu ilikuwa ni either tushinde, basi ikishindikana kushinda basi at least sare, ili tujengee mazingira mazuri katika mechi za nyumbani.
NIT walikuwa wanacheza kwenye high line na mlikuwa mnashindwa kutoka kwenye hiyo high line. Mara nyingi mlikuwa mnazuia, walikuwa wanatumia sana upande wa kulia, ambapo kwenu nyinyi upande wa kushoto. Ni kwa namna gani mliweza kungamua kwamba okay, hii ndio changamoto ambayo tunakutana nao mpaka mkaweza kupata bao la kusawazisha?
Nadhani NIT ni timu ambayo wako very technical. Hata the way walivyo set up mchezo wa leo walikuwa very technical, lakini na sisi tuli read the game, tukaona eneo la kuongeza, tuboreshe sana kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio maana ukaona tukafanya nini substitution ya double striker, tukacheza na double striker ili kuwa press zaidi wale mabeki wao ili wafanye makosa na ikalipa. Dakika za mwisho niwapongeze vijana wangu, walikuwa wana press kwa nguvu, walikuwa wanashambulia kwa speed ya hali ya juu, so ikalipa. Na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hii mechi kama wote, nadhani wote tumeona tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hii mechi zaidi ya goli 3. Nadhani tu vijana wangu kuna sometimes walikosa utulivu kwenye maamuzi ya mwisho.
Kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mmerejea, safu ya ulinzi ikopo vizuri, kiungo ikopo vizuri, lakini ushambuliaji kidogo mlikopo mnashindwa kuwafikia. Ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnafanya mnashindwa kuwafikia?
Kama nilivyosema, sio kwamba tulikuwa tunashindwa kuwafikia. Nadhani ni ubunifu na vijana wangu kukosa utulivu katika eneo la mwisho, kitu ambacho tumekichukua tutaenda kukifanyia mazoezi ili katika mechi zijazo tuweze kupata magoli zaidi na zaidi. Kama nilivyosema, hii game ya leo kwetu tulikuwa tumeishika. Tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya goli moja. Vijana wangu kukosa utulivu na changamoto ya finishing, nadhani hiyo tutaifanyia mazoezi ili tuwe vyema zaidi kwenye mechi zinazokuja.
Umezungumzia vitu ambavyo mtaenda kuvifanyia marekebisho, lakini kuna positives, vitu ambavyo kama kocha unasema okay, timu yangu hapa tumefanya vizuri. Ni vitu gani hivyo?
Kwanza kabisa nisifie safu ya kiungo changu. Kikweli imecheza vizuri sana. Sitaki kumtaja mchezaji mmoja mmoja, lakini in general kiungo big up na hapa kudos kwa sababu NIT wana viungo wazuri. Tulikuwa kidogo wiki iliyopita kwenye maandalizi ya mitihani, watu walikuwa wanafanya mitihani na nini, kwa hiyo hatukuwa na mazoezi yale ya intense sana. Kwa hiyo physically NIT walituzidi. Kwa hiyo lakini niwapongeze viungo wangu, waliweza kugongana vizuri na viungo wa NIT. Yani mimi mpaka sijaamini kwamba wangeweza kufanya vile, kwa sababu almost wiki nzima tulikuwa tuna preparation inayoeleweka, lakini positive sana kwenye eneo la kiungo, pia kwenye eneo la mabeki wa kati na wapa kudos pia wamecheza vizuri sana. NIT wana washambuliaji wenye kasi, lakini timing yao kwenye kukaba, utulivu. So mi ukiniambia maeneo gani ambayo niasifie, naweza kusema eneo langu la kiungo na beki wa katikati.
Kocha, mimi nikupongeze. Nilikuwa naangalia mtanange, nikawa najiuliza ni kwa namna gani mtarudi na mmeweza kurudi.
Ndio.
Kuelekea mchezo unaofuata, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wachezaji wako? Neno moja tu.
Ningependa kuwaambia wachezaji wangu kwamba tumeanza vizuri, lakini inabidi tuongeze bidii na bidii inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. So niwahimize, wiki inayokuja ni wiki ya intense, kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zinazokuja. Naamini kila kitu kinawezekana. Timu ipo nzuri, kikubwa ni kuongeza intensity ya mazoezi, tutafanikiwa huko mbele.
Kocha, mimi nikushukuru sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.